Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lilmahabba baina zawjaini, baina zawji wa zawjatuhu, baina zawj wa zawjah. Ndugu yangu katika iman, tuko katika maudhui inayohusu wanandoa wawili, kuleta mahaba, kuongeza mahaba motomoto na mawadda motomoto baina ya wanandoa wawili. Basi ni aya hii moja tu inatosha ndugu yangu katika imani. Huu ndo ubora wa Qur'ani na huu ndo uzuri wa Uislamu. Wanandoa wawili, hapa tunazungumzia wanandoa ambao ni halali, maanake siku hizi ndoa zipo nyingi. Tunazungumzia zile ndoa halali ambazo zinatambulika kwa Allah Jalla Jalalu, ambazo zimefanyika kwa halali. Sasa ili waongeze mahaba yao, waongeze na mawadda yao, mapenzi baina yao, basi hakuna budi kutumia njia hii biidhnillahi tabaraka wa taala kwa anayetaka. Unachotakiwa kufanya hapa ndugu yangu katika imani, utasoma aya moja tu ambayo ipo katika suratu Yasin, na aya hii utaisomea katika maji au utaisomea katika chakula au utaisomea katika juice au utaisomea katika kitu chochote kile ambacho kinaliwa. Kwenye chakula utaisoma aya hiyo, yani utasomea aya hiyo kwenye hicho chakula au kinywaji au matunda au chochote kile ambacho kinaliwa. Utasoma mara 72. Yani hiyo aya utaisoma mara 72 katika kile kitu. Kwa mfano juice, unachukua juice yako katika glasi yako, unaanza kusoma hii aya ambayo ipo katika surati Yasin aya nambari 72 ambayo inasema wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yaakulun. Wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yaakulun. Mathalan, unashika glasi yako ya juice kama hivi, unasoma hiyo aya sasa. Unaanza audhu billahi minash shaitani rajim, wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yaakulun. Unapuliza katika ile juisi, unapuliza tena, unasoma wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yaakulun. Unapuliza wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yaakulun. Unafanya hivyo mara 72. Unaisoma hiyo aya mara 72 na unapuliza mara 72. Ukishamaliza basi ile juice kunywa wewe pamoja na mwenza wako. Kama ni mwanamke ndo umetengeneza hiyo, basi utakunywa wewe, utampatia na mume wako. Kama ni mume ndo umeitengeneza hiyo, kunywa wewe, kisha mpe mkeo anywe. Fanya hivi kula yaumin, fanya kila siku, basi wallahi mawadda na mapenzi yataongezeka, kutakuwa na amani kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Hakuna haja ya kwenda kwa mganga, hakuna haja ya kwenda kwa mganga eti kwamba mume wangu anipende zaidi au mke wangu anipende zaidi. Hakuna hiyo. Tumia hii, unaweza tumia, huwezi tafuta wenye ujuzi huo wa kufanyie biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.